Crazy Rocket now available on PMBet.
Sawa, next one, mambo vipi?
Poa sana.
Kwema.
Kwema.
Poleni bwana.
Ah, asante.
Haikuwa bahati kwenu.
Haikuwa bahati. Umeshasimama mwenyewe bwana. Haikuwa bahati.
Licha ya tajiri kujipanga sana na mbwembwe nyingi.
Kweli haikuwa bahati.
Walikuwa wapi bora leo wapinzani wenu kina Dickson Job mara ya tatu hii, misimu mitatu anakuwa bingwa yeye.
Walikuwa tu bora kwenye upigaji wa penalti. Basi.
Penalti zimewabeba kumbe.
Yeah, kwenye upigaji wa penalti walikuwa bora zaidi. Kama umeangalia mechi vizuri dakika 90, sisi tulikuwa bora kuliko wao. Na wenyewe wana akili hivyo.
Ndio,
Kwa hiyo goli lenyewe la penalti na wameshinda kwa penalti. Kwa hiyo walikuwa bora kwenye penalti. Inaonekana walifanyia mazoezi swala la penalti. Walijua atafika huko.
Wakasawazisha kwa penalti na wamebingwa kwa penalti.
Na wameshinda kwa penalti.
Kwa hiyo kusingekuwa na penalti leo pengine nyinyi ndio mngekuwa mabingwa mpaka sasa hivi.
Yeah, of course kwa sababu tulikuwa tuna mchezo mzuri ila tu ndo nafasi hiyo tumeshindwa kuzitumia, tukaenda matuta, matuta ndo kama hivyo, sisi walikuwa bora kuliko sisi, wameweza kupata ushindi katika mchezo wa leo.
Sawa, ni msimu wa 4 huu. Pengine ni utofauti gani ambao umeuona na kipi unasikia faraja kiasi gani kuona mabadiliko siku hadi siku yanazidi kuonekana?
Kwanza tunajisikia faraja kwa sababu kadri siku zinavyozidi kuongezeka na watu pia wanazidi kulipokea hili jambo kwa uzito. Kwa hiyo hata watu ujaji wao uwanjani unaona kila msimu wanaongezeka, uhamasishaji unaongezeka. Kwa hiyo tunafurahia kuna kitu kama hicho wanakipokea. Kwa hiyo ni kama wanatutia nguvu ya kujituma zaidi ili kwa next time kutafuta alternative nyingine.
Sawa, mchezaji gani ambao ulikuwa unatamani sana kucheza naye timu moja na leo umekutana naye kwenye timu Kibwana?
Nasho Naftali.
Kelvin.
Kelvin Nashon.
Kwa nini Kelvin Nashon? Au kwa sababu mwana sana?
Nasho
Si mlikuwa picha zote Singida?
hadi Serengeti Boys.
Mlikuwa wote. Kwa nini unapenda kucheza na Nashon?
Napenda kwa sababu na enjoy. Kwa sababu ni namba 6 ambaye mimi nikiwa na overlap anakuja ananikabia, ananipigia mipira mirefu.
Amekifanya hiko leo?
100%. Anaambiwa nenda.
Nenda tu mbele, mimi nakutanguliza.
Mimi nipo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye na enjoy kucheza naye na nafurahi kumuona akiwa na mafanikio zaidi ya pale alipo, na pia vile vile natamani nicheze naye muda wote timu moja kwa sababu ni zaidi ya rafiki.
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo hata aje Yanga kabisa kukute pale.
Itakuwa mipango ya Mungu, tutamshukuru Mungu zaidi kwa sababu atakutana na familia yake, atakutana na Dickson, Kibwana, wote wa Serengeti Boys, Israeli. Kwa hiyo itakuwa nzuri zaidi.
Unaiona nafasi yake, lakini namna ubora wake unavyojua mpaka unauelezea.
Mimi sina mashaka na Nasho, sina tatizo na uwezo wake. Kwani una matatizo na Nasho? Una mashaka na uwezo wake?
Mbona unacheza naye unamjua vizuri? Mimi naamini kiwango chake.
Wewe si unaangalia kwenye TV. Uwezo wake mbaya mzuri, uwezo wake.
Ila unacheza naye mzuri.
Basi tumuombee kwa heri wa Mwenyezi Mungu, mambo yake yazidi kunyooka.
Umuone Young Africa.
Ya, kwa uwezo wake Mungu atafika tu. Ni jambo la muda na la imani.
Ndio. Kikosi chako bora cha msimu. Najua Kelvin Nashon kaingia. Wapi ambao unaanza nao?
Cha NBC.
NBC Premier League.
Okay. Golini Diarra. Namba 2 Kibwana Shomari.
Ndio.
Namba 3 Nixon Kibabage. 4 na 5 Dickson Job Baka.
Ndio.
Namba 6 Aucho.
Khalid. 8 na 10.
Na madifidi wawili pale. Mudathiri na Maxi Nzengeli. Winga Clement, winga Pacome.
Striker.
Dube, golikipa kipindi cha pili anatoka Diarra anaingia Msheli.
Anatoka Diarra?
Anaingia Msheli. Atoki mtu hapo.
Anatoka mtu. Klabu bingwa hii hapa.
Atoki mtu.
Sasa mbona wote wa Yanga?
Si ndo bingwa? Si ndo bingwa?
Kwa kikosi cha Makombe ndio kinachochukua kikosi bora cha
Mimi binafsi kila mtu ana maono yake. Umeona? Kila mtu ana maono yake na kupanga timu yake anavyoona. Kwa hiyo mimi maono yangu nimewapa kipaumbele wachezaji wa Yanga kwa sababu
Sio kwa sababu upo nao, kwa sababu ya ubora wao.
ya ubora wao na wamechukua makombe yote walioshiriki, ukitoa tu Champions League, kwa makombe ya hapa ya nyumbani nyumbani yote tumechukua. Kwa hiyo na imani wao ni bora zaidi kuliko ambao sijawataja. Japo kuna wachezaji wengine wazuri, ila na hapa kipaumbele sana ma champion.
Au wao. Tutegemee kumuona Kibabage msimu ujao ndani ya Yanga.
Tuseme inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.
Sema inshallah. Ndio.
Unaahidi nini sasa mashabiki wa Yanga ukiwa kama miongoni mwa nyota ambao mara zote umekuwa kwenye ubora mzuri zaidi? Mmechukua makombe matano, mnaelekea tena klabu bingwa ambapo msimu huu mlishia robo fainali. Mnajiona sasa mkienda kupiga hatua kubwa zaidi?
Mimi na imani huu msimu umeanza vibaya naweza nikasema, na kwa performance ya wachezaji, hata ukiangalia hususan Champions League hatukuanza katika performance ile ambayo ilizoeleka, ila nachowapenda mashabiki wa Yanga, of course walikuwa wanatupush, wanatukana, wanasema hisia zao. Sio huwezi kushindana na shabiki hisia zake, kile anachokiona yeye anasema. Hiyo kuna good way au kuna way nyingine, yani yeye anasema. Ya, na hawajawahi kutukatia tamaa. Wakawa na imani timu yao itarudi kwenye ubora wao na itafanya vizuri. Na of course tumeenda tukagain mpaka kutetea baadhi ya makombe ambayo tulichukua msimu uliopita.